Mama leta wali tule mama. Jamani, by the way mimi sichaguagi kitu. Napenda na ndio maana nikasema nataka nile kwa mama lishe na nina njaa kweli. Mama, pilipili iko wapi?
Shilole.
Hapa hapa.
Ina maana Shilole waandishi wanakuangalia tuna sisi Anunua kwa 10,000 hiki chakula.
Bismillah. Bismillah jamani. Chakula hiki nakinunua kwa 10,000, mama anasema uza.
Diko likoje? Chakula unakionaje Shilole?
Wallahi kitamu shoga yangu, nimetaka kunigwa. Na nilikuwa na njaa. Sasa nisikilize shoga yangu. Nipatie kama kuna soda yoyote ama maji.
Anaomba soda au maji.
Alafu utawasikiliza hawa watu wote hapa kwa bili yangu.
Kwa 10,000, kwa 10,000 hiyo hiyo.
Hela, pesa, makaratasi.
Unajifunza nini kutoka kwenye chakula hichi cha wamama wa Karume?
Kwanza umeona mazingira haya? Mazingira haya ndio wanaishi binadamu wenzetu. Mama lishe mwenzangu pia yuko pale, unamwona yule? Anapambana, anapika chakula na kukidhi mahitaji mengine yoyote ya familia. Kwa hivyo, yuko wapi?
Aje aje.
Kwa hivyo nimetaka tu kuonyesha love ya kwamba mimi sio kwamba labda ni mtu wa thamani sana. Wa thamani ni Mungu peke yake. Ndio maana nimeona kuja kula chakula kwa mama lishe cha moto unakiona? Hii lengo ni kumsupport tu yeye. Ili asione kwamba leo kwa mara ya kwanza Shilole kaja kula katika banda langu la chakula. Pia itamsaidia yeye kumtoa woga. Kwa hiyo jamani, tuwe tunawasaidia sana. Mimi natamani kuambia masta wenzangu, wao wanatembea tembea mitaa kama hii, kuna vitu vya kujifunza.
Mimi nadhani tumwache Shilole ale kwa sababu tumuongelesha afu chemchem pia anakula inakuwa kama essence, si ndio?
Kuna kunigwa.
Umeona eh?
Tubia nusu baba mtamu.
Mletee soda Shilole, mletee soda.
Matangazo ya biashara.
Mapishi haya ya Ilala na mapishi ambayo unawapika wewe Shilole unayaonaje?
Chakula kitamu.
Chakula kitamu.
Wanajitahidi.
Lakini pia kuna wadada ambao wanafanya kazi hapa.
Wanajitahidi.
Je, wanaweza kupata nafasi labda Shishi Food na kutai?
Yes, kama mtu anahitaji kufanya kazi kwangu, unaenda Shishi Food pale kuna uongozi. Kama kuna nafasi za kazi wanapata. Yes, unajua mimi pale ninapendelea sana watoto wa kike. Shishi Food almost wafanyakazi 38. Wafanyakazi wote wanne tu ndio wa kiume, wote waliobaki ni wa kike. Kwa sababu najua nikimsaidia mtoto wa kike atasaidia wenzie. Huo ndio ukweli. Na watoto wa kike wengi wanateseka sana. Kwa hiyo mimi nataka nisupport watoto wa kike kwa ujumla. Njoo ule. Mbona hauji kula shogangu?
Shilole, tumezungumzia masuala ya mazingira.
Umeshiba? Umeshiba Shilole?
Je, wewe kwako utatoa mchango gani? Kwa sababu tunaona mama ntilie wenzako hapo kwenye mazingira magumu hasa.
Tutajua jinsi gani ya kuboresha nakula mwanangu Mike hiyo.
Sawa mama. Twende jibu swali sasa.
Tumwache Shilole ale kwanza jamani, atanigwa.
Mwache kwanza ajibu swali.
Anakula same time tunamsemesha.
Unaweza ukashangaa sio kitamu, hem nionje afu nitakupa jibu.
Chakula ni kitamu hichi.
Cha moto.
Kwa hivyo hivi umeniulizaje?
Shilole anasubiri mdomoni.
Kuanzia sehemu anaokaa mteja, anapoingia mteja anakutana na ndoo yenye maji safi yanayotiririka na sabuni,
Yes. Very good.
si ndio eh? Mteja wako atakaa mahali pasafi, lakini ameshanawa maji tena ya moto na sabuni ambayo tutaenda kuigawa hapa na ndoo ambazo tutaenda kuzigawa hapa. Najua mamalishe wenzangu wengine hamna uwezo wa kununua hivi vitu. Nikasema sisi na kampuni yetu ya AGS Challenge, Barakoa Challenge, tuungane kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii.
Yes. Mmependa mjapenda? Piga kelele kwa shishi yake. Piga kelele ya AJS.
Wewe sasa basi tutaenda kugawa, tunazo sanitizer, tunazo ndoo za kunawia, tunazo barakoa.
Hatari. Yes.
Yani of course we have everything, many many things we have it.
That's right.
Yes.
Huyo ni balozi wa AJS.
Naomba nivue barakoa mnione.
Oyo. Tusikilizane.
Nitakupa Mpya hii ya kwangu, nitakupa mpya.
Huyu. Huyu ni balozi wa AJS, lakini pia tunaye Uncle Jimmy ambaye ameshikilia zawadi, lakini pia tunaye Good Luck Gosbet ambaye ameshikilia pia zawadi tayari kwa ajili ya kugawa.
Yes.
Tutakuwa na muda mzuri wa kuimba pamoja, lakini kwa sasa naomba tukiwa kwa utulivu tuliokaa, naomba tafadhali sana Good Luck pamoja na Shilole tupitishe hebu hivi walivyokaa. Anza pitisha hizo barakoa kwanza, tumalize hiyo show ya barakoa. Mpe mtu ambaye hana barakoa na vaa hapo hapo ulipo, baki hapo hapo ulipo. Mmoja anaanzia huku, mmoja anaanzia huku. Tulia tu, unapata ziko nyingine kwenye gari. Shusha na mfuko mwingine wa barakoa kwenye gari. Twende, twende, tembea, tembea, gawa, tembea. Naomba mfuko mwingine wa barakoa uko wapi? Mfuko mwingine wa barakoa ushuke. Mesha, mfuko mwingine wa barakoa uko wapi Mesha? Usigawe, wapatie mabalozi. Haya. Kidogo kidogo, acha wengi mwanangu. Oya, wewe dame, sikiza maelezo basi. Acha wewe. Haya, njoo nazo zingine huko kwa Good Luck. Ukipokea barakoa vaa, baki hapo hapo, alafu tukuletee na zawadi nyingine. Hata shukurani zangu ziwasikii shukurani zangu. Good luck, good luck. Anzia pale mwisho, anzia pale mwisho kwenye gari. Anzia pale. Alafu unakuja hivi. Bado tuna mazawadi ya kutosha. Wote mnapata. Wote mnapata. Wote mnapata. Changamsha mkono good luck. Shilole, changamsha mkono. Na mtu atakayepata barakoa avae atulie hapo. Uncle Jimmy anakuja na sanitizer juu yake. Au vipi? Na Uncle Jimmy atatoa zawadi kwa waliovaa barakoa. Sawa. Ukiona mtu amevaa unampa zawadi. Akiwa amevaa barakoa. Subiri, doze doze, uncle, doze doze, uncle, doze doze. Ngoja wengine wavae. Kuna wengine wanagaiwa hapa wanavaa. Hadi avae. Usimwambie avae, wewe umkute amevaa ndio anapewa zawadi. Uncle Jimmy, upande huu wa mama kuna wamama wengine walishavaa barakoa wapatie. Ukikuta umevaa barakoa unapewa sanitizer juu. Haya ndio mambo ya AJS. A joyful service. Furaha yetu ni kukuhudumia huku tukiwa tunakupa tabasamu la kutosha. A joyful service.